Thank you very much. Naitwa Nuru Okanga. Natakia kila la heri wana Kasipul Kabondo, sababu leo wako kwa ibada ya kuzika mbunge ambaye ameuawa kwa utatanishi mkubwa sana. Anyway, mimi nataka nishukuru kwa viongozi wote na viongozi wa ODM kwa kuonyesha umoja kwa mbunge na Charles Ong'ondo Were. Babu jinsi alisema akikufa awekewe bendera ya ODM na mumetimiza, kwa sababu hiyo ilikuwa makusudi yake. Mungu ndiye alikuwa anaongea ndani mwake, ile siku atakufa mkuje kwa wingi na muweke bendera ya ODM. Na unajua kifo ni kifo, na mimi nataka niseme ya kwamba kupitia kwa Gladys Wanga, Junet Mohamed, Raila Amolo Odinga, kuna baadhi ya watu wamehusika kwa kifo ya Ong'ondo Were. Tukihusisha pia wale mabodyguard wamesema ili kuna wako ndani wamehusika, sababu the report of DCI inaonyesha hao watu wako ndani. So mimi nataka uchunguzi ifanyike kwa kina, washike ile samaki kubwa. Kuna samaki kubwa ambayo imehusika kwa hii maneno. Hiyo samaki kubwa ndo tunataka tuone wameishika, kwa sababu Kenya imekuwa nchi ambayo watu wanaua wengine, alafu wanaenda kotini wanaachiliwa. Na mimi nataka wanasheria waniambie ni katiba gani hiyo inaeleza kuua alafu mtu atolewe nje atembee. Ndio unaona Kenya watu wamekuwa wajeuri, kwa sababu mtu anafanya kitu mbaya, anaua mwenzake, anaenda kotini, anatoka. But mimi nataka niambie watu wa Kasipul Kabondo, kwa sababu wameua mbunge wenu, kwa kuna wale ambao wanataka hiyo kiti. Hata ukiangalia Mheshimiwa Kasipul, Mheshimiwa Ong'ondo Were akiongea, alikuwa anasema watu wanampangia kwa sababu ya 2027. But nataka niambie watu wa Kasipul Kabondo, mrudishe mkono kwa huyo kijana. Huyo kijana wa Charles Ong'ondo Were, mpe hiyo kiti. Na sijaongea hivi kwa sababu pengine mtu ameni. Unajua shida ya Wakenya ni moja. Unapoongea kuna mjinga mwingine amekaa mahali anasema Aso Okanga ametumiwa pesa. Okanga, ukijua hii vitu nafanyanga ama hizi vitu naongeanga, mtu anakutumia pesa ndio uongee. Si hata wewe uanze kuongea tuone utatumiwa pesa na watu wangapi. Utatumiwa na watu wangapi? So mimi nataka kuambia tu all the best, muzikane salama, na ninaombea Mheshimiwa Raila Odinga miaka na miaka, sababu mimi naheshimu Raila Odinga kama menda wa siasa hapa Kenya. Mimi naheshimu Raila Odinga kama mwalimu wa siasa. Na kwa hii bunge, mkumbuke wakati tulienda Supreme Court, nililia mpaka machozi kaanguka chini, kwa sababu hiyo kulose election ya Raila Odinga iliniaffect mbaya sana. So naona watu wanatembea na porojo, porojo, porojo. Mimi naweza sema Baba Raila Odinga mimi namuheshimu kama mwalimu wa siasa, but mahali ameenda kusupport hapo kwa Ruto, hapo ndio mimi niko na lakini. All the best wale ambao wameenda matanga, muzikane, mrudi salama. Thank you very much. God bless you.